Washukuru sana machifu kwa kukubali kujitolea katika jukumu hili. Mmefanya kazi kubwa. Sisi tuliotoka vijijini tunajua umuhimu wenu. Ukiwa maeneo ya mijini sana na ukawa hukutani na masuala ya mila na desturi, unaweza usielewe umuhimu wa machifu. Kwanza, kwa majukumu mnayoyafanya kama machifu kwa nafasi yenu kwenye jamii mnakoishi, lakini pili, kwa kukubali kushirikiana na serikali katika kusukuma ajenda mbalimbali mkiwa sehemu ya viongozi kwenye jamii zetu. Viongozi wetu wa mila na desturi ambao wamesafiri, wengine safari ndefu kutoka kila kona ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni na karibuni sana Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi, naomba niwarudishe nyuma kidogo. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ilifanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambapo ilijumuisha mazoezi mengine mawili makuu, yani sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi. Kwa kipindi kirefu nchi yetu haikuwa na takwimu za majengo za kutosha na za uhakika ambazo zimeunganishwa na takwimu za watu, hali zao za makazi na anwani za makazi kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ya sekta ya nyumba. Kutokana na uhitaji mkubwa wa takwimu zikiwemo za majengo na kwa kuzingatia matumizi bora ya rasilimali za nchi, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliamua kufanya mazoezi hayo yote matatu kwa pamoja. Mwenye macho haambiwi ona. Mazoezi hayo yalifanyika kwa ufanisi na mafanikio makubwa. Hapana shaka yoyote kuwa mafanikio yetu haya yalitokana na mchango wetu mkubwa wa watu na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Miongoni mwao ni nyinyi viongozi wa mila na desturi. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa hilo. Kama viongozi, serikali inathamini mchango mkubwa wa viongozi wa mila na desturi. Ndio maana imekuwa ikiwashirikisha katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Katika maelekezo yake, mtakwimu mkuu wa serikali ameeleza kuwa katika zoezi la sensa lilikusanya taarifa nyingi. Miongoni mwa taarifa hizo ni za kidemografia kama umri, elimu na jinsi. Taarifa nyingine ni pamoja na hali ya afya ya uzazi, lishe, upatikanaji wa maji safi na salama, matumizi ya vyoo na mengineyo. Kama mtakavyoona, kwa baadhi ya viashiria hivyo, baadhi ya jamii zetu bado ziko nyuma sana. Kwa mfano, matumizi ya vyoo. Hivyo tunalo jukumu kubwa la kuhimiza jamii zetu kutumia vyoo, kuepusha maradhi kwa lengo la kujenga taifa lenye watu wenye afya nzuri na wachapakazi ili kujenga uchumi na kuleta maendeleo ya nchi yetu. Waheshimiwa viongozi, tumejulishwa hapa kuwa mafunzo haya ya leo ni utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya sensa. Nataka kuwaomba sana wazee wangu, machifu na viongozi wa mila na desturi, kama ambavyo tulishiriki katika uhamasishaji wa Watanzania kujitokeza kuhesabiwa na kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa, naomba tuendelee na kazi, tukawahamasishe Watanzania kutumia takwimu zilizotolewa baada ya matokeo ya sensa.
Manake hapa tumependa mjitambulishe kwa sababu ilikuwa inatupa ile picha halisi. Ile picha halisi. Hapa wapi ambapo amekosekana mtu? Hakuna mahali tulikokosekana. Kwa hiyo ndio kusema kwa nguvu na uwezo wenu na madaraka mlio nayo katika umma ndiyo yaliyofikisha watu kwamba kama chifu kasema hivi, kwa nini mimi siende? Tena uliondoka mwenyewe ukaenda. Sasa nasema kama chifu kaenda, kwa nini mimi siende? Kwa hiyo kwa kweli mchango wenu ulikuwa mkubwa sana sana. Sensa ya mwaka 2012 wanavyosema wataalamu, kulikuwa na maeneo yaliyogoma kabisa. Wengine wanasema hawahesabiwi duniani, wanahesabiwa mbinguni. Na waliweka mgomo huu, hawahesabiwi duniani, wanahesabiwa mbinguni. Hao watu safari ile tulikutana nao tena kwa furaha peke yao, tena hawataki kukutana na wenzao. Akasema, Mama Makinda, sisi tutakufanyia mambo mazuri. Na kweli walihesabiwa. Tulienda kule kwa Mtwara kwa mwenzetu kule, tukakutana na viongozi wa madhehebu ya dini. Baadhi ya mashehe wakasema, mama, tutafanya, lakini ni ngumu hiyo, ila tutakuwa wapole, tutakuwa wapole sana.
Kusudi ngalau watuelewe. Na kweli ule upole wa Tanzania ulionekana. Yaani ule umoja sisi tunajikuta kama ni deni kwetu. Yaani umoja wa Tanzania kwamba leo tuhesabiwe wote wakahesabiwe. Jamani, sio kitu kidogo hiki. Ni kitu cha kumsifu Mungu. Kwa hiyo sasa ile kwa hiyo awamu ile siku ya kuhesabu ilikuwa ni awamu ya pili. Awamu ya tatu ndio hii. Hiyo ni kazi kubwa mlioifanya na ni kazi tajiri sana, ina habari nyingi. Katika madodoso 100 tuliopewa, wataalamu wanatuambia mpaka sasa tumetumia hata madodoso 4 tu. Kwa hiyo ndio bado habari ziko nyingi, nyingi sana, nyingi sana, na zitaendelea kutoka kwa mujibu wa taratibu walivyojipangia. Maanake hawa hawawezi kutoa malizati ya kitu kimoja huko, wanakwenda kwa mpangilio wao, kwa sababu wakishajibu hili inajibu na lingine. Kwa hiyo sasa hivi tuna taarifa nyingi sana za idadi ya watu, wanawake, wanaume, watoto, kwa umri, utakuta na nguvu kazi iko kiasi gani, watu wangapi ni tegemezi kuliko wengine. Hizi ndio habari ambazo za msingi sasa hivi, lakini nyingine nyingi zinaendelea kufanyiwa kazi. Sasa ndugu zetu, nyinyi mlitusaidia sana, na tunasema kwa heshima yenu bado tunataka kuwaweka mahali ambapo mzungumze hiki kitu kama cha kawaida cha maisha. Watu hawafanyi kazi, nguvu kazi kubwa, tuna watoto wengi humu ndani wamemaliza vyuo vikuu, wanasubiri waajiriwe na serikali. Hivi sasa utakuta mahafali hii inayofanywa hapa ni ya Mzumbe, lakini walishafanya Mzumbe kwenyewe. Kwa hiyo utakuta watu zaidi ya 1000 ngapi wanafunzi wametoka. Mimi ni mkuu wa chuo cha ushirika Moshi, tumetoa mahafali juzi ya watoto 3640. Kwa hiyo unakuta hao wote wanatoka kwa mwaka, wanaajiriwa wapi? Lakini fursa zipo, watoto wetu hawapendi kuona. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa sensa hii inatupa fursa. Leo hii mabenki yako tayari kutafuta watu. Mabenki yanatafuta watu. Ile mikopo wanaosema ya kukausha damu, hakuna sababu ya watu kukausha damu zao kwa ajili ya kuchukua mikopo ya watu. Hakuna sababu. Mabenki yanatafuta watu kwa sababu kila mtu sasa ana jina, jina lake kamili, anakaa wapi, anwani yake inajulikana, na nyumbani kwake kunajulikana.
Fanya hii kazi kwa nguvu zote Tanzania nzima. Nawashukuru sana sana machifu, walifanya kampeni nyumba kwa nyumba, yaani kote kote Tanzania nzima, na wote walisambaa, tukipigiana simu, tunafurahi, tukawa na wimbo wetu, tulikuwa tunasensabika vizuri sana, tuliutunga wenyewe machifu yenu kwa upendo, kwa ufahamu na kututambua sisi machifu kama ni muhimili mkuu wa jamii. Tuko karibu na wananchi, tunashirikiana nao tukifanya mambo ya kimila, matambiko, kuziheshimisha mila na desturi. Tunamshukuru sana pia Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake, nguvu zake, kutuwezesha kuipa mwongozo wizara hii ambayo imekuwa ikitukumbuka hata sisi kwamba wazee wa mila tupo, machifu tupo, tuwashirikishe. Yote hiyo ni nguvu na juhudi zenu Meza Kuu. Tunawashukuru sana Wizara ya Takwimu, hatutawasahau na tutaendelea kuwa na nyinyi. Kama mna jambo lenu pia muendelee kutuita, tutashiriki 100% kama tulivyofanya kwenye sensa ya watu na makazi.